Maneno hayo yaliyoko kwenye sheria ya madini yako hivyo hivyo kwenye sheria ya ardhi. Ardhi zote za Jamhuri ya Muungano ni mali ya umma chini ya udhamini wa Rais kwa niaba ya Watanzania. Ndio maana huyu mama anafukuza wananchi kila mahali kwenye maeneo yao, kila mahali, Usukumani, kwenye maeneo yenye hifadhi, Umasaini, kwa mijini, maeneo ya pembeni ya miji, kila mahali watu wananyang'anywa ardhi zao. Wananyang'anywa na nani? Na serikali. Wanakuja mapolisi, wanakuja ma DC, wanakuja maafisa ardhi, wanakunyang'anya ardhi. Ukipisha unaambiwa mwenye ardhi ni nani? Rais. Hivyo hivyo kwenye sheria ya wanyamapori. Ndio maana ukienda Uarabuni sasa, ukienda Uarabuni kule Dubai na vile vinchi vya Kiarabu vile, wamefungua shamba la wanyama, ile inaitwa zoo, ni kubwa kuliko yote duniani. Na wanyama wote wametoka wapi? Wanatokea Ngorongoro, Serengeti, Loliondo, Tanzania. Kwa sababu hayo maeneo waliyapewa na Rais Mwinyi mwaka 93. Na sasa Samia anakamilisha kazi aliyoanza Mwinyi ya kuwaondoa na Wamasai wenyewe kabisa. Mnanifahamu? Ukienda Loliondo, ukiingia kwenye hayo maeneo aliyopewa hao Waarabu, simu yako hiyo, simu ulionayo inakwambia karibu Umoja wa Falme za Kiarabu. Unanielewa? Wameweka mitambo yao ya mawasiliano, sio Vodacom, sio Tigo, sio Airtel, ni karibu Falme ya nchi za Kiarabu. Na wana uwanja wa ndege ambao mandege makubwa yanakuja, yanapakia, yanakwenda Kia, yanakwenda Uarabuni. Na sasa na Kia yenyewe wamewakabidhi Waarabu wa Oman. Kwa hiyo mbuga ni za kwao, viwanja vya ndege vya kwao, bandari za kwao. Bandari hamjasikia? Amegawa bandari zote za Tanganyika kwa hao Waarabu. Mnanifahamu? Kwa sababu ukweli ni kwamba kwa mamlaka alionayo kikatiba anaweza kufanya lolote na nyie hamna chochote cha kufanya. Mnanielewa? Na misitu vile vile. Amegawa hifadhi za misitu hekta milioni 8. Hekta milioni 8 kwa Waarabu hao wa Dubai. Huyu mama nikimsema watu wanasema ubaguzi. Hatujawahi kuwa na rais wa aina hii. Wote waliopita walikuwa wadokozi. Unanifahamu? Lakini huyu mama amewazidi wote. Amewazidi wote. Hakuna rais aliyeuza bandari zetu hata mmoja. Magufuli aliyemwachia madaraka alipokufa aliwahi kusema wakati Kikwete anataka kuuza bandari ya Bagamoyo. Kikwete alitaka kuwapa Wachina bandari ya Bagamoyo. Sasa kabla hajafanya hiyo biashara haijakamilika, akawa amemaliza miaka yake ya urais. Magufuli alipoingia akaambiwa kuna huu mkataba huu na Wachina wa kuwapa bandari ya Bagamoyo waijenge na waiendeshe kwa miaka 99. Miaka 99. Magufuli alisema hivi, ni kichaa peke yake anayeweza kukubaliana na haya maneno.
Sasa Magufuli alikuwa na madhambi mengi sana, ametukosea mambo mengi sana. Lakini kwenye hilo alisema ni kichaa ndio anaweza kukubaliana na mkataba wa aina hiyo. Huyu mama amekabidhi bandari zote za Tanganyika, sio za kwao, sio za Zanzibar. Za Zanzibar hajagusa hata moja, ni za kwenu. Sasa na sio bandari, na sio bandari, ni misitu hekta milioni 8, usije ukakumbuka ukasahau. Ni huko Umasaini anakofukuza wananchi, ni viwanja vya ndege Kia, kila mahali ni vurugu, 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 vurugu. Na yote hiyo ni kwa sababu ni Mungu wa nchi, na Mungu huwa haguswi. Mungu huwa haguswi. Mungu huwa hahojiwi. Mungu anahojiwa? Umhoji Mungu wewe unajitakia mema? Sasa kuna bwana mmoja akajisahau. Kuna bwana mmoja akajisahau kwamba huyu ni Mungu. Akasema hivi huyo bwana huyu. Akasema kwa jinsi hii serikali inavyokopa, kuna siku watauza nchi. Kuna siku nchi itapigwa mnada. Mnamfahamu huyo jamaa? Mnamfahamu? Job Ndugai, spika wa bunge. Spika wa bunge. Aliposema nchi inaweza kupigwa mnada, alimaliza mwezi?
Hapana.
Alimaliza?
Hapana.
Alipojaribu kuhoji mambo ya huyu Mungu, alibaki? Sasa mimi naomba mfikirie tu. Jaribuni kukumbuka ni lini katika nchi hii tangu tumepata uhuru, ni lini spika wa bunge amewahi kuondolewa kwa aibu namna hiyo? Lini? Tena kwa jambo alilolisema ambalo nyie mnajua na mimi najua na Mungu wa mbinguni anajua ni la kweli. Alichokisema Ndugai sio uongo. Ndicho tunachokiona Loliondo, tunakiona Ngorongoro, tunakiona kwenye bandari, tunakiona kwenye misitu, tunakiona Kia, tunakiona kila mahali. Rais anafanya udalali wa mali za nchi. Ndugai hakukosea. Kosa lake ni kwamba hakujua kwamba anamsema Mungu na Mungu huwa hasemwi. Sasa nchi ya aina hii, nchi yenye utaratibu wa aina hii, inakuwaje salama? Inakuwaje salama? Sasa mimi Ndugai niwaambieni, kwa sababu nyie ni mtu wa kwenu vile vile. Ndugai amekulia kwetu. Amesomea shule ya msingi kwetu, shule ya msingi Matare. Sisi, mimi ni wa kijiji cha Mahambe. Ukitoka Ikungi, Mahambe, Matare. Amesoma na baba yangu mdogo darasa hili. Wamekula ugali wa bibi yangu Mahambe. Huyu Ndugai huyu. Nilipopigwa risasi mie, alinifanyia mambo mabaya sana. Alizungumza mambo mabaya sana. Na nimenyimwa hela za matibabu mpaka leo. Kwa sababu Ndugai alikataa, aliambiwa na Magufuli, msimpe. Akifa hakikisha mwili hauingii bungeni. Peleka kwao Singida. Mnanifahamu? Alinikosea sana. Lakini alikuwa speaker.
Alikuwa spika. Kama spika mkuu wa bunge hawezi akatoa tahadhari kwamba mambo yanayofanyika si mabaya, nchi inapigwa mnada. Kama spika hawezi akasema hilo kwa sababu ya huyu Mungu, nani anayeweza kusema? Kwa huyu Ndugai, pamoja na ushenzi wake alionifanyia mie, lakini kama spika wa bunge hakupaswa kuondolewa namna alivyoondolewa. Alichokisema ni cha kweli, cha kweli ya Mungu. Kaondolewa kishenzi kwa sababu tuna katiba ambayo imetengeneza Mungu mtu anaitwa rais. Tusipoibadilisha hiyo katiba, tukamfanya huyu Mungu mtu, tukawamfanya binadamu kama wewe na mimi, Bwana asipojenga nyumba, ajengaye afanya kazi bure. Tusipopata katiba mpya itakayoondoa hawa vimiungu hawa, tutaendelea kuwa vifaranga wa kuliwa na haya mamwewe. Mnanielewa? Kwa hiyo jukumu letu kubwa kama wananchi wa Kibakwe, kama wananchi wa Mpwapwa, kama wananchi wa Tanzania ni kupigania katiba mpya. Wakikwambia katiba haikuwekei ugali mezani, wanapenda kusema hivyo sana. Kumbuka tu, katiba ndio inayomfanya rais akuletee wewe tozo na michango na ada na ushuru na kodi na kunyang'anya hela zako kwa ajili zinazoletwa kwa ajili ya maendeleo yako. Katiba ndio inayomfanya mkurugenzi ale hela zako, wewe usipate maji. Kwa mtu akikwambia haikuwekei ugali mezani, anakutia ujinga tu. Katiba ikiwa mbovu, mwananchi huwezi ukawa salama hata kidogo. Katiba mpya, sawa sawa. Na ndio maana katika mambo yote ambayo CCM wameyakataa, katika mambo yote ambayo huyu mama ameyakataa, katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Wanataka waendelee kutuvurugia chaguzi, kutuwekea watu tusiowataka, kutuwekea watu wa kupita bila kupingwa kama miaka yote, ili waendelee kututafuna, tuendelee kuwa vifaranga wao. Mnanielewa? Kwa hiyo tupiganie katiba mpya. Tuna matatizo makubwa na mfumo wetu wa uchaguzi, makubwa ajabu, mnayajua. Ndio maana hamna mtu amechagua mwenyekiti wa kijiji hapa. Na wabunge, unaambiwa madiwani 7 kati ya 18 wa jimbo hili walienguliwa uchaguzi mkuu uliopita. Hiyo ndio shida ya katiba ya nchi hii. Sasa tuna matatizo makubwa sana ya mfumo wetu wa uchaguzi. Tuna uchaguzi unakuja wa mwezi wa 10 wa vijiji. Mimi binafsi na hofu sana, na hofu kwamba wataengua wagombea wetu kama walivyoengua 2019. Na hofu hiyo kubwa sana, kwa sababu mwewe ni mwewe, huwa hawali mwewe wenzao. Sawa sawa. Na hofu sana. Lakini pamoja na hofu hiyo, nawaambieni hivi, tujiandae kwa huo uchaguzi. Tujiandae kwa huo. Huyo atakayediriki kuengua wagombea wetu anakaa mbinguni, anakaa nje ya Kibakwe, anakaa nje ya Mpwapwa, sio anakaa mitaani humu.
Atawaengulia wagombea wenu, alafu kesho yake mnachekeana. Kesho yake mnachekeana. Mkimchekea, ukichekea nyani utavuna mabua. Ukichekea fisi kondoo wataliwa. Kwa jiandaeni kwa uchaguzi na jiandaeni kukabiliana na hao wanaokula mahindi yenu na wanaokula kondoo wenu. Atakayediriki kuengua wagombea wenu, msichekeane naye. Jiandaeni kwa nini? Kwa uchaguzi. Sawa sawa, mmenifahamu? Na kujiandaa kwa uchaguzi maana yake ni kwamba muwe na mgombea katika kila nafasi inayogombaniwa. Kama ni mwenyekiti wa kijiji, hakikisheni mnapata watu wanaoaminika kugombea mwenyekiti wa kijiji au kitongoji au mwenyekiti wa mtaa au wajumbe wa halmashauri. Sawa sawa. Kusiwe na nafasi ambayo watasema hii nafasi hakuna mgombea wa upinzani wa Chadema aliyejitokeza. Mnanielewa ndugu zangu? Halafu mwambieni huyu anayesimamia, jaribu kuengua wagombea wetu uone kama utakapoishi. Mnanifahamu? Engua mgombea wetu uone utakapokaa. Mnanipata? Mkiogopa imekula kwa. Mkiwa majasiri mtajikomboa. Watu huwa wanajikomboa wenyewe. Wagombea mtawapata wenyewe. Sasa mwenyekiti wa wilaya ameniambia hivi, mwenyekiti au katibu? Katibu alipokuwa anazungumza amesema hivi, amesema hivi kwamba nikirudi huko Dar es Salaam nikazungumza na naibu katibu wao Kibakwe. Kwa hiyo usiniambie mimi nikamwambie Benson aje Kibakwe, sitaenda kumwambia. Unanifahamu? Mimi nitaenda kuambia wakwetu Singida Mashariki. Kama kuna mtu bora anamwambia nenda nyumbani kapiganie watu wa kwenu. Na nyie mwambieni Benson Kigaila, wewe ni mtoto wa kwetu wa Kibakwe, njoo tusaidiane kuondokana na hii balaa. Hiyo ni kazi yenu, sio? Na akija mnamshika mkono, mnashikana naye mkono. Hii vita ni yenu wote. Sawa sawa, mnanifahamu? Kwa mfuateni Benson, msinitume mie, mimi nitaenda kwenu. Sawa sawa. Haya. Sasa naomba nimalizie ndugu zangu, naomba nimalizie kwa kusema hivi, haya yote haya ambayo nimeyazungumza yanawezekana. Yanawezekana. Singida Mashariki jimboni kwangu haina tofauti yoyote na jimbo la Kibakwe. Angalau haikuwa na tofauti yoyote na Kibakwe kabla sijawa mbunge. Watu walikuwa vifaranga hivi hivi na mamwewe yale yalikuwa yanawatafuna kama mnavyotafunwa nyinyi. Lakini tulikaa tukasema sasa bwana, inatosha, tukabiliane nayo. Na tulikabiliana nayo, tulipambana kweli kweli, si lele mama, si mchezo. Sawa sawa. Kama Singida tuliweza, nyewe wa Kibakwe mnashindwa? Sisi wa Singida tuna mapembe kichwani, tumezaliwa na mtu asiyekuwa mwanamke. Kama inawezekana Singida Mashariki, inawezekana Kibakwe. Haiwezekani Mkoa mzima wa Dodoma mnatukanwa, mnaitwa nyie sawa na mibuyu, hupalilii, hunyweshei maji, ila unaenda kuvuna. Mtakuwa mibuyu mpaka lini? Sawa sawa. Mimi nimemaliza hapa. Nimemaliza. Tutafanya utaratibu tuje kwenye mikutano ya hadhara ya kata zingine. Tuna kazi kubwa sana mwaka huu kwenye kanda yetu ya kati. Tunaenda kupanga ratiba ya kanda nzima ya kati, mikoa ya Singida, Dodoma, Morogoro, ya kufanya mikutano kila mahali, kuandikisha wanachama wapya, kuchagua viongozi kila ngazi, kuanzia chini kabisa kwenye msitu ni Masai, kumbe Mgogo. Sasa hiyo kazi ataongoza huyu Mgogo na tutakuwa pamoja, sawa sawa. Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao nataka muupeleke kwa wale ambao hawajafika. Tunataka hii kanda tuondokane na hii aibu ya kuitwa mibuyu ya CCM. Sawa sawa. Basi mimi nawatakieni kila la heri. Mungu awabariki na aweke salama. Tukutane siku nyingine. Asanteni sana.